Sasa hivi pale Jangwani ni mtafutano, kutafutana kuweza kujua kwamba tatizo liko wapi, kwa sababu kama ni kocha bwana, alikuwepo Luki Emel, alikuwepo Zlatko Krmpotić, alafu baadaye amefuata Kaze Cedric, na mwisho wa siku wote wameonekana kwamba si lolote si chochote, na hiyo ni kwa kipindi cha mwaka mmoja tu. Kwa kipindi cha mwaka mmoja, yani hata miaka miwili haijaisha, Yanga imebadilisha makocha wengi zaidi. Lakini aliyewahi kuwa katibu mwenezi wa Yanga Abdallah Sauko, yeye amehoji kuhusiana na kile ambacho kimefanyika, lakini ameungana mkono na uongozi kwa kuweza kumtimua kocha Cedric Kaze, au maamuzi ambayo yameweza kuweza kufanyika ya kuweza kumfuta kazi aliyekuwa kocha wa kikosi hicho Cedric Kaze. Sasa nitakufahamisha kile ambacho amenukuliwa nacho huyo katibu mwenezi wa Yanga zamani Abdallah Sauko kwenye kile ambacho ameweza kuweza kukizungumza. Karibu sana, kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kuweza kutufuatilia, basi jiunge kwa kusubscribe, lakini kama tayari ulishakwisha kuweza kufanya hivyo, nikwambie asante na tuendelee kuweza kufuatiliana kwenye taarifa zetu mbali mbali hapa. Lengo ni moja tu, kuweza kukufahamisha, na mimi ndio kazi yangu kila zinaponifikia na kuletea na wewe uweze kufahamu kwamba kuna 1 2 3 kinaendelea. Tufuate kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV, au nifuate mimi hapa REALBOYEVA, Real Boy Eva. Itakuwa ni mpango mzima. Yanga sasa hivi bwana, kila mmoja anaulizana na mwenzake kwamba kuna nini bwana, kuna tatizo gani? Ndio kitu ambacho kinaendelea kwa sasa hivi bwana. Aliyekuwa katibu mwenezi zamani wa klabu hiyo ya Yanga, namzungumzia Abdallah Sauko, ameunga mkono maamuzi ya uongozi wa kuweza kumtimua kocha Cedric Kaze, lakini ameamua kutumbua jipu katika kamati ya usajili iliyoleta wachezaji ambao wameonekana kwamba hawana msaada ndani ya kikosi hicho. Na Sauko amenukuliwa na gazeti la Mwanaspoti na kusema kwamba pamoja na Kaze kuzidiwa na ukubwa wa Yanga, amehoji kamati ya usajili iliyoleta wachezaji wapya tangu mwaka juzi ihojiwe iliwatoa wapi na iliwasajili kwa vigezo gani. Lakini pia amewataka baadhi ya wachezaji waliosajiliwa kwa vipindi tofauti tofauti kama mtu Juma Balinya ambaye sasa hivi hayupo kwenye kikosi hicho, lakini David Molinga Falcao ambaye hayupo pia, ila Michael Sarpong bado yupo, Fiston Abdurazaki wapo ndani ya kikosi hicho, kwamba hakuna walichoisaidia timu zaidi ya kupiga pesa na kuweza kuondoka, jambo linalomfikirisha kwamba kwa nini hawaguswi na kuweza kuambiwa ukweli. Kamati ya usajili kule ambao wanafanya scouting na kuweza kujiridhisha kwamba huyu mchezaji bwana atatusaidia au atakuwa na msaada. Amenukuliwa na kusema hivi, namnukuu, mfano huyu wa Fiston hamzidi chochote mchezaji mzao Waziri Junior, ambaye najiuliza kwa nini Kaze alikuwa anamweka nje na anampa nafasi Fiston asiye na maajabu yoyote. Yaani unaweza kuona shida ilivyo kwenye timu. Humo kwenye kamati ya usajili ya Yanga ndio kuna vitu visivyoeleweka. Wapo watu ambao wana manufaa yao wenyewe. Yanga inasajili sana, mfano msimu uliopita na sasa hivi. Kwa nini wahusika wasiulizwe ili wajitafakari na jicho lao la kuona vipaji? Bila kusema ukweli ni ngumu kuona kile tunachokitamani ama kuweza kufikia pale ambapo wengi wanatamani kuweza kuiona timu hiyo inapiga hatua, na kusisitiza kwamba baada ya kuondoka Kaze, hiyo kamati inayosajili inatakiwa kuweza kutazamwa kwa jicho la kuleta mabadiliko yale mashabiki wanahitaji, la sivyo makosa na timua timua itaendelea kama kawaida, au kila siku watakuwa wakitimua na kuweza kuajiri watu wengine. Anasema kama hatutasema ukweli basi tutaendelea kushuhudia madudu. Huu ni wakati ambao Yanga inatakiwa ifanye mapinduzi ya kweli ili kupata timu bora ambayo itakuwa inatamba ligi ya ndani na kimataifa.
Ndivyo ambavyo amenukuliwa na gazeti hilo la Mwanaspoti. Kwa hiyo kauli hiyo ya aliyewahi kuwa katibu mwenezi zamani kitambo hicho Yanga, namzungumzia Abdalla Sauko, inaendana na kauli ambayo aliitoa siku za hivi karibuni, kama juma moja hivi au majuma mawili yamepita. Mzee ambaye yupo kwenye kamati pia pale ya fikiri ni ya mashindano Yanga, mzee Sunday Manara alihojiwa na kuweka wazi kwamba Yanga wachezaji waliopo hawana vigezo vya kuweza kuitumikia klabu hiyo. Kinachowabeba sasa hivi ni jina la Yanga, yani brandi ya Yanga ndicho ambacho kina wabeba, lakini wachezaji ambao wapo kwenye kikosi hawana hadhi ya kuendelea kuweza kuitumikia timu hiyo, kwa mujibu ambavyo aliweza kunukuliwa mzee Sunday Manara, na akaweka wazi kwamba hilo ni tatizo sasa hivi ndani ya Yanga. Kwa hiyo ukifuatilia utagundua kwamba kuna mnyororo wa vitu vingi ambavyo vinaendelea. Mwingine anazungumzia kuhusiana na usajili, mwingine anazungumzia kuhusiana na wachezaji viwango vyao, mwingine atazungumzia kuhusiana na baadhi ya viongozi wako ndani ya Yanga kwamba kuna 1 2 3, kuna watu wanataka hivi, kuna watu wanataka vile, kuna mambo mengi sana ambayo yanazungumzwa, lakini mwisho wa siku ndio hivyo. Ya Abdalla Sauko anasema kwamba ukweli inatakiwa uweze kusemwa, alafu wajitafakari na kuweza kujua kwamba wapi wamekosea. Lakini kamati ya usajili yeye ndio ambayo ameizungumzia sana, na ukifuatilia ni ukweli Yanga kwa kipindi cha misimu miwili imefanya usajili wa wachezaji wengi sana, lakini hadi sasa hivi haijatisha. Yani hao wachezaji hawajawa tishio na kuweza kufanya makubwa ndani ya kikosi cha Yanga kama ambavyo walikuwa wanawazungumzia kabla ya wachezaji hao kuweza kusajiliwa. Lakini vile ambavyo wachezaji hawa walikuwa wanafanya kabla ya kuja Yanga, walikuwa ni wachezaji wazuri, walikuwa wanafanya vizuri kwenye timu ambazo wametokea, ila baada ya kuja huku mambo yanaonekana kama yanagoma kwenda hivi au vitu haviendi kabisa. Kwa hiyo ni maswali ambayo anasema anatakiwa kuweza kujiuliza na kamati ya usajili kama ikiwezekana pia wahojiwe, waeleze kwamba wanatumia vigezo gani na wachezaji hao wanawatolea wapi ambao wapo sasa hivi. Big up sana kwa Chazi Kuyeko, anasema kwamba marefa wamekuwa hawaionei Yanga peke yao, timu nyingi zimenyimwa haki na marefa hata pale wanapocheza na Yanga. Tatizo sio hujuma, tatizo ni kutokujua namna ya kutimiza wajibu wao kwa weledi. Ndivyo ambavyo anasema. Mpira utakuwa umemwona dhaifu wa refa kwa kuwa anasema marefa karibu kwa timu nyingi tu wamekuwa wakifanya vibaya. Haya, big up sana kwa Laurent Petro pia, lakini pia big up sana kwa Thoneti Thofred Mvula, lakini pia big up sana kwa Zaruna Mwanajimba. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hiki? Unaunga mkono kamati ya usajili sasa hivi nayo inazungumziwa, moja kati ya wadau na aliwahi kuwa kiongozi ndani ya klabu hiyo amesema kwamba kamati pia ichunguzwe ili waweze kuweza kuona kwamba kuna kipi kinaendelea. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Kwani shida nini?
Wape salamu.